Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Kuna vitu mingi sana kwa umepanga au msichana kukuja kwa boma. Kwanza alikuwa akuja akufunge usiende mahali. Hiyo kazi yako usirudi, usifanye, iishe. So msichana alikuwa akuje akufunge hiyo kazi yako iishe na urudi nyuma, usiende mahali.
Okay, hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate to Kituo Smart KE TV team and the Kituo Smart KE TV family. Kama haujaijua nikisema Kituo Smart KE TV team and family, you watching there, you are the family and we here, we are the team. So tuko hapa na tuna appreciate sisi wote, na appreciate the family and also the team. We are here na mambo yameweza kuchangamka kidogo. Tuko na daktari yako hapa. Mama amekuwa hapa lakini mama akaenda. Na sijajua mbona mama ameenda. Without wasting a lot of time, daktari ako hapa na amebaki na John cause amesema kuna mambo anataka kurefill. So kama unataka kujua udaku vizuri, Esther alikuwa ameplania nini John, Esther alikuwa amepanga nini, Esther ako na njama gani, Esther ako na njaro gani. Daktari ako hapa na anasema leo ana refill kila kitu. Leo ana refill kila kitu kwa hii kamera, atuambie ni nini kimekuwa kikiendelea. John, kama pia uko na swali unaweza uliza daktari hilo swali lenye uko nalo ndani ya kichwa yako. Si ni kweli? Yeah. So tuko hapa na daktari. Mama ameenda daktari. Na mama mimi akikuja hakuniambia anaenda. Nini kimefanya mama aende?
Aha. Sio kitu kibaya juu ujue kuna vitu zingine huwezi sema kama mama anasikia, labda kuna kitu kwa nataka niongee na huyu tukiwa wawili.
So ni umefanya mama aende?
Yeah.
Mbona hukumsqueeze tu maybe useme mama songa kando?
Juu angekuwa na maswali mingi.
Kwa mama angekuwa na maswali mingi.
Kwa nini unanifukuza ukawacha na mtoto wangu peke yake?
Usiwe ndio umemfanya aende ndio uweze kuambia huyu ukweli akiwa peke yake. Lakini kuna possibility that hizi vitu zitapatikana.
Yeah.
Ni sawa.
Nimemwambia hizo vitu zitapatikana, sina shida.
Asante. John, karibu. Ongelesha hapa. Mimi hapa ni nusu. Karibu.
Yeah. Sasa ndugu yangu, mimi niko na maswali kidogo kukuhusu. Maana kuna mambo viche nyuma yako na nyuma ya hao watu wako wawili. Ya hao watu wako wawili. Sijui ni Esther na anaitwa Elizabeth ama anaitwa nani? Elizabeth.
Huyo tu.
Yeah, hao watu kuna vitu walikuwa wanakutafutia mambo mingi sana. Ujue tena huyu msichana kukuja kujipendekeza ati kuleta hizo document.
Eliza sasa.
Yeah. Alikuwa ametumwa.
Ametumwa na?
Ametumwa na yule mtu wako Esther.
Kwani?
Akuja asorole boma lenu, angalie kuna nini, nini unaweza fanyiwa, ndo wafike mahali wanatamani, wanataka kufika. So kuna mambo mingi sana walikuwa wamepanga wafanye.
Kama ni
Ujue kuna vitu mingi sana kwa wamepanga au msichana kukuja kwa boma. Kwanza alikuwa akuja akufunge usiende mahali. Hiyo kazi yako usirudi, usifanye, iishe. But
alikuwa afanye hivyo aje?
Walikuwa, si nilikwambia alikuwa aende Loliondo. Esther aende Loliondo kuchukua dawa. Juu Loliondo unakwanga watu wengi sana. Sasa singine sisi tunafikanga huko baidha. Tunajua nini iko huko. Kuna mambo mingi sana tumetembea mara mingi. Tunajua nini iko huko, akifika huko nini atafanya na nini atafanya. Ndio ile wakati sasa ulinipigianga simu Ndio sasa alikuwa ready kuenda. But nikakwambia kuna kitu tutafanya. Sasa tukafika mahali tukamfu. Tuliona naye kabla hatujafika, nilikuwa mbaya ndio sikuwa najisikia vizuri. I think mafani hao wanajua kuna wakati nilipata ajali. Hata bado sijafeel poa, bado niko maumivu kidogo, lakini nashukuru Mungu jinsi ilivyo nimeamka natembea kidogo, lakini siwezi tembea muda mrefu. So msichana alikuwa akuje akufunge hiyo kazi yako iishe na urudi nyuma, usiende mahali, si vitu zote zizunguke tu hapo na upaki hapo. Sasa sijui kwa nini walikuwa wanapanga hivyo. Kuna kitu kikubwa walikuwa wamewafanyia ama
Mimi hata sasa nimepotea juu huyu msichana hakuna kitu alikosa kwangu. Sasa hizo vitu zote unaniambia ati alikuwa anifanyie, mimi sijui mbona afanyi.
Ujue ndio maana yake nilikuwa nataka nitoe hapa mama asikie hii story, mama angefaint juu kuna vitu mingi anafikiria sana. Tulimuona roho yake imekuwa nyepesi juu tungemwambia vitu mingi inataka kukwambia sasa. Angevumilia, tungekuwa na msiko ingine tuanze kumshughulikia tena. Unaona? Ndio ningemwambia siku hizi aende, nimconfuse safari ipatikane kikafla aende, na hata hakuna mahali anaenda. Na mdirect aende kwa nyumba atulie. Yeah. So ameenda tu kwa nyumba kutulia, tuongee sasa, nikwambie kwa nini hao wasichana wanazunguka kwako. Yeah. Tena hata vitu mingi vyenye unasema hizi, oh, mambo ya ploti, kuchukua laptop yako. Ndivyo alikuwa ametuma watu wachukue laptop, walikuwa wachukue laptop ndio sasa wakuconfuse wapate picha zako mingi ukiwa kazi. Unaona? Hiyo ndio inakuanga vibaya kupea mwanamke mtu mwenye hujaishi na yeye, kumpea details zako kila kitu. Ungepea hizo details. Juu kila kitu yako angekuharibia maisha, urudi hoe hai wa kuombaomba mtaani.
Mimi sasa kama hata saa hii hakuna kitu niko nayo.
Sasa unaona. Na kuna vitu mingi sijui hiyo nayo sitakwambia hapa, naweza mwambia akiwa kulingana tu mambo ya pesa. Kuna vile mwenye alifanya but pia hakufanikiwa vile alikuwa anataka. Ndio maana anazunguka sana, anataka arudi.
Nani arudi sasa?
Yes,
Hata kurudi.
anataka arudi kwako, anakasana sana, hata kama dawa atatafuta kurudi juu ndio akumalize kabisa kabisa.
Na Mr.
Sasa vile ulikuwa na hizo document, sasa ndio angekuja sasa arudi sasa ndio amalize kabisa kabisa. Naona akufunge, hakuna mahali unaweza enda, hakuna msichana unaweza kuwa na yeye, yaani ukae tu ukue tu hapo. Mambo mingi sana yenye wanapanga kukuhusu na hao vijana wake, na huyo rafiki yake mwenye alijipendekeza ati ameleta document kwako, kwa mama yako. Ndivyo alikuwa, hakuwa na nia mbaya vile, alikuwa analeta document na paki kwako ndio akuchunguze zaidi, lakini naye pia akamconfuse tena ampe pesa atulize document na akumalize sasa. Ndio amalize kabisa kabisa. Sasa sijui kwa nini wanafanya hivyo, wanakusunguka kila wakati. Na unasema msichana ulimkuta mlipatana tu kwa hoteli hana mzazi.
Mimi aliniambia na mama, mimi hatukuongea sana kuhusu baba juu mimi hata sikuwa namtaka hiyo wakati.
So wakati mlikuja na wakati ulikuwa umesema umepanga kuenda kuona wazazi wako, ulikuwa unaenda kuona nini?
Tuliongea tu. Asi ilikuwa after tumejuana sasa, ile tumeongea ndio tukaanza mahusiano.
Ile Valentine.
Sasa Valentine's ilikuwa nimnunulie gari. Na nafika nakuja napata hizo vitu nilipata kwa simu yake nikakasirika.
So hiyo mambo, kuna vitu ndani, kuna mambo mingi sana. Na hayo maneno yenye anapanga tu juu ya familia yenu. Anapanga juu ya mama na wewe. Hata hapangi kwa mzee. Unaona? Na hata Mkipatana na yeye alikuwa na mtoto. Na alikuwa anajua kitu anafanya juu huyo mtoto sisema ni wa babako. Alikuwa anajua kitu anafanya juu alikuwa amesha kuficha na amesema yeye hajaienda na mwanaume yote. Sasa alikuwa amekwambia hiyo. So kuna mambo mingi alikuwa anaifanya kinyume na anakuficha ficha ili wewe usielewe nini kinaendelea. Juu hata ule mzee alimcontrol akili yake ipo tu. So hata akikuona ni kama hajaona kitu. Yeye hapo tu anakuangalia tu ni kama hajaona mtu. So kuna vitu mingi zinaendelea kulingana na huyu msichana. Tuseme mambo ya mashamba. Mambo ya mashamba Elijah ndiye amenunua, lakini alikuwa anatafuta watu wa kununua tena.
So alikuwa anataka kuuza.
Alikuwa anauza. Sasa na atoke huko aende. Sasa unaona? Yeah. Na atoke huko aende na aende kabisa. Ni machungu, lakini vile nimefika hapa, hiyo machungu itarudi kwa mwenyewe. Yeye ndiye atakuja kuregret. Atakuja kuregret yeye mwenyewe. Kwa nini alifanya hivi na kwa nini alikuwa anafanya hayo yote. Kidogo kidogo tunakupigia. So hizo vitu alikuwa auze. Hiyo mashamba alikuwa auze yote. Sasa unaona, lakini sasa haezi uza. Juu hizo nini uko nazo haezi, ziko huko kwa mama haezi uza.
Sasa unajua pia unaweza toa zingine tu. Si akisema zimepotea na alipe. Si atapewa tu zingine. Na akipewa si ataenda tu auze.
Juu lakini wakati sasa nimefika haezi siuza. Haezi siuza maana tuko. Ukitoka kuja kidogo.
Hey.
Yeah, kuna vitu tunaongelelea hapa kuhusu msichana wa huyu, kuhusu shamba.
Hebu nisaidie na stool nikae kidogo pia mimi. Nisaidie na stool director, utasimama kidogo.
So kuna mambo mingi sana msichana alikuwa amemficha nyuma yake. But kuna vitu tumeongea na yeye, kuna vitu nimemwambia kadhaa kuhusu familia yake. Kuhusiana na mzazi, kuhusiana na mtoto kuwa na babake.
So ni ukweli mtoto alizaa na babake?
Ndio kweli mtoto alikuwa anazaa babake na alikuwa anajua. Anajua John ni nani. Juu babake alikuwa amemkuzia mtoto wangu ako mahali fulani.
Esther alikuwa okay. Hebu nikuulize daktari, umekuja vizuri ndio pia mimi niweze kuuliza hii maswali. Esther before kuwe na John alikuwa ashajua huyu ni mtoto wa mzee?
Mtoto wa mzee alikuwa ameshajua, na juu mzee alikuwa amemwambia.
Mzee alikuwa amemwambia
Lakini mzee naye hakuwa anajua huyu anataka nini.
anataka mtoto wake. So hii mambo imekuwa ikifanyika. Esther amekuwa na lengo gani na John?
Sasa
Ilikuwa mapenzi ya ukweli ama ilikuwa ni nini?
Hata kichwa inaniuma.
hiyo iko mapenzi ya ukweli, ilikuwa tu mapenzi ya pesa, amumalize.
Ilikuwa ni nini? Ya pesa.
Arudi kuomba mtaani kama kijana mwenye hajielewi.
Lakini hakuwa anataka mzee ajue.
Yeye hakuwa anataka mzee ajue, juu mzee alikuwa amesha mconfuse. Hata saa hii mzee confuse mzee hata hajielewi, ako tu hajielewi, na hata huyu akiangalia huyu anaona tu ni kama hajaona kitu, huyu yani hapo yupo tu.
Esther asha confuse mzee. So sasa mzee ajielewi.
Na plot hata alikuwa ameanza kutafuta custom.
Ploti zimekuwa zinauzwa.
Sasa kulingana na vitu hizi alikuwa nazo ndo singeleta tashwishi kidogo. Hizo document zenye huyu alikuwa amechukua kwenda kutafutilia kwa boma ya huyu nini iko nini inafanyika. Ye Eliza kwenda kwa huko.
Hata iko ati amepeleka document, kuna kitu alikuwa ametumwa alikuwa na deal.
Walikuwa na deal. Na haswa mimi ningependa kukuuliza, nini kilichofanya labda huyu msichana achukue document azipeleke? Ilikuwa ni nini? Unaweza tu ongea na yeye tu, kama unaweza tu, kama ni kumwambia kitu, unaweza tu mwambia kitu. Huyu Eliza kuchukua document kuzipeleka kwa mama, what was the plan?
Plan yake alikuwa ametumwa aende asorole boma. Manake alienda akisema anataka John aende, ati Esther amemfukuza sijui nini nini.
Walikuwa wamepanga.
Ili aende aseme hivyo.
So then kukakuaje?
Hapo sasa hakuwa amemaliza mission. Juu alienda, but tena mission yake ikagunduliwa mapema na mama. Juu mama alikuwa ana suspect. Yeah. Juu alikuwa akitoka anaongea na simu, anajificha ficha kwa simu. So alikuwa na communicate na Esther. Vile kunakaa, vile kuna hivi. Lakini mama naye akasuspect kidogo, akaanza kumuuliza uliza. Sasa tena Esther alikuwa amlipe.
Alipe Eliza. Sasa daktari hapa, wewe venye umeongea na huyu jamaa, what might be the best solution?
Solution, mimi nimemwambia kama nimefika hapa hivi kuna solution. Nikifika hivi hiyo ni solution ipo. Yeah.
Labda John, uko na swali la kuuliza daktari ndani yako wewe mwenyewe.
Kuna wasichana wengine napatana na wao, ananipigia simu, sijui kuniambia nini. Sasa nifikirie kuingia kwa relationship ingine ama nifanye aje?
Hapana. Usifikirie sahii kuingia kwa relationship yoyote. Mimi hapo nitakukataza. Juu hili bado linasumbua na bado relationship au wenye wanakupigia masimu, hata simu mingi usichukue, achana nazo. Si unaweza kuwa kwa communicate na mahali fulani, wewe huwezi jua. Unaona tu mtu anakupigia simu from nowhere anakuuliza iko hivi na hivi. Simu mingi achana nazo.
Okay.
Yeah, hata simu sahi namba mgeni ikikuja,
Uliza tukimaliza mimi nauliza pia niko tu hapa.
namba mgeni ikikuja ichunguze kwanza, kama sio ya familia usichukue kwanza. Yeah. Ama umtext umuulize we ni nani. Na msitext na yeye sana.
Wasichat sana.
Muulize tu yeye ni nani, akikosa kujibu mnyamazie.
Daktari, najua John labda anaweza kuwa chini kidogo kulingana na maswali. Mimi nita take time kukuuliza maswali mingi sana kwa upande wa John.
Uliza, niko hapa kujibu.
Nitakuuliza maswali unijibu. Kuna madhara yote wamefanyia John ama walikuwa wameplani kufanyia John madhara
Madhara kwa umempangia madhara, kumfanyia madhara kama ile ya kukaa tu ajielewi,
kama gani? Akae tu ajielewa, mfanye zuzu.
umfanye susu. Wengi si tumesaliwa site mbili tunasemanga mfanye msukula, yani msukula, yani akuwe tu hapo afanye chochote.
Mfa? Muskula nini? Akuwe tu zuzu tu. Ingine?
Na kama sio hivyo haisi pata mwanamke asae na yeye tena.
Huyu walikuwa wamroge. Washamroga ama walikuwa wamroge?
So hiyo mpango ndio ilikuwa huyu aende Loliondo afanye hiyo maneno.
Esther
Lakini hajaweza.
kupitia kwa Eliza
Yeah.
Kwa nini anifanyie hivyo?
Sasa ndio alikuwa sasa kama amekumaliza ni akumalize kila kitu.
alikuwa anajaribu kuangamiza John njia zote.
Familia.
Ni juu tumekosana ama ni juu ya nini?
Yeye alikuwa tu akutafute, akule hiyo pesa, akimaliza akufanya hivyo na atoke auze hizo plot na atoke aende.
So hizi vitu zote zenye huyu msichana amekuwa akifanya ni juu ya pesa.
Yeah. Na hakuna ati mmekombana, hakuna maneno ati vitu mingi ati anataka kwako. Ya haja yake tu ni pesa na kuacha ukiwa hai.
Tumalizane tu na watu mara moja.
Tuwaite tumalizane hii kitu tu.
Juu mimi
Tumalizane. Sasa unaplania huyu nini?
Huyu nimefika hapa, plani zangu na yeye ni kurudisha vitu zake na kumrudisha akuwe normal. Yeah, hata mambo ya kurudisha akuwe normal tulikuwa tumekujia hiyo, si ndio? Sio imekuja ingine imeongezeka.
But kulingana vile tutakuwa tutafanya zote. Yeah.
So daktari, nikuulize swali na sijakuuliza kwa ubaya. Kama tuseme mtu, kuna mwingine alinipigia simu akaniuliza kama unaweza, okay, though haihusu hapa, ulisema wafunge huyu asifanye chochote, asiweze pata mtoto, asiwezi zaa, asiwezi fanya chochote. Wewe uko na uwezo wa kuamsha mtu arudi kwa normal condition yake?
Yeah.
Na tuseme mtu, tuseme kuna mwingine aliniuliza kama mtu anacheza na bibi yake na unataka umfanye asioperate kabisa, hiyo mashini yake isifanye kazi completely, pia uko na uwezo wa kufanya hiyo kitu?
Yeah.
Na kuna rafiki yangu ako pale alikuwa anataka, okay, hiyo tutaongea kando. So tuite kina Esther, si ndio?
Yeah.
The problem is mimi nikimuita hatakuja.
The problem, the first time really tulikuwa tunaongea na mama, nilimwambia so long as nika hapa Atakuja.
watakuja. So wafanya akili yao wakuje Haraka sana.
tena haraka sana.
Acha niangalie simu niwapigie basi. Nipe simu yangu, nataka kupigia kina Esther wakuje. Simu yangu iko wapi direct?
Daktari. Wewe kama uko na uhakika utanisaidia, utakuwa poa. Juu mimi nasikia wasichana mimi wamenichokesha kabisa. Ile kabisa kabisa kabisa.
Hiyo si tuko na mimi niko na uhakika utakuwa sawa. Ndio.
Ni sawa sawa.
Hakuna kitu kibaya hapo, kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe ng'ang'ana.
Umesema sasa nikipiga simu atashika. Hatutasumbuana. Unajua mimi najua hizi niamini sasa hii.
Atashika.
Hata hii. Haya, wacha nimpigie nione.
Anaweza aje mara ya kwanza, mara ya pili aone, aha, ataishika haraka sana.
Mimi hata aliniambia akinipata sasa anaweza nipiga. Ukweli aliniambia. Hello? Esther.
Yes, Kito.
Mambo.
Poa sana guy, lakini nimekumiss Kito. Guy.
Sasa umenimiss mimi.
Imagine hata nilikuwa natoa simu nikupigie tu saa hii, imagine.
Ulikuwa unipigie?
Wallahi nilikuwa nikupigie.
Ah, nakumbuka. Haya, uko wapi saa hii?
Guy. Okay, si uko mbali sana.
Kuja nikupeleke mahali sasa.
Ai, wacha.
Kuja tuende tutembee, Esther.
Guy, wacha nikaa mtu saa hii. Guy, acha nichukue nduthi.
Sasa nakuwekea location ukuje.
Sawa sawa.
Eh, ukuje tu saa hii saa hii.
Ah, thank you, thank you.
Thank you. Mbona amecooperate haraka hivyo?
Sasa nimekuambia tukiwa hapa
Kuna kitu umefanya?
Atakuja mbio sana. Hata mara dakika 10 atakuwa
Amecooperate haraka aje? Si kuna wewe mwenyewe unajua kenye umefanya.
Eh. Atakuja hapa mbio sana.
Amecooperate haraka sana. Maybe uko na kitu ya kumali, acha akuje tu. Uko na kitu na Eliza? Niwapigie wote?
Eh. Pigia wote.
Ah, watu wanapita pitanga hapa. Namba ya Eliza iko wapi? Wote wakuja wote. Na Eliza naye.
Pia ataishika tu haraka.
Eliza.
Eh, Poa.
Mambo. Wewe sasa udaku, uko wapi kuja tupige udaku?
Mbona?
Ah, nilikuwa nataka kukuona mimi nikitoa.
Oh, si unipe time kiasi.
Mko na Esther?
Ai, hapana, tujaonana.
Kwa mjaonana. Okay, nilikuwa nataka kukuona uko busy sasa hii?
Kama 30 minutes.
Okay, sawa. Maliza alafu nishtue, nilikuwa nataka kukuona.
Poa.
Sawa. Like, kuna kitu maybe ya kuuliza daktari? Mbona watu na cooperate kwa kweli hivi daktari?
Wewe usijali.
Nisijali. Tuko sawa direct? So my people, mimi nimesema thank you whichever time you're watching at Kito Smart KE TV. I know this is the part most of you have been waiting, or the episode that most of you have been waiting, that next episode ya kuweza kuleta Esther hapa na huyu mwanadada wetu Eliza waweze kutoa vitu zake, huyu jamaa waweze kutoa pin, password na kila kitu, tuone itakuwa namna gani. Mimi nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.